Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Mwamdude Online TV? Leo hii Mwamdude TV tunakuangazia maisha ya mcheza filamu na mwanasiasa wa Marekani Arnold Schwarzenegger. Arnold alizaliwa Julai 30 mwaka 1947 huko nchini Australia. Wengi wanamfahamu Arnold kama mwigizaji, lakini pia aliwahi kuwa gavana wa jimbo la California nchini Marekani tangu mwaka 2003 mpaka Januari 2011. Mama yake Arnold anaitwa Aurelia na baba yake anaitwa Gustav Schwarzenegger. Baba yake Arnold alikuwa akifanya kazi kama polisi kabla ya kujiunga na jeshi la Nazi mwaka 1938 wakati wa vita ya pili ya dunia. Arnold katika makuzi yake alikuwa tofauti sana na vijana wengine. Mara nyingi yeye huwa alikuwa anapenda kubandika picha za watunisha misuli katika chumba chake. Hiyo ilikuwa tofauti sana na vijana wengine ambao walikuwa wakipenda kubandika picha za warembo katika vyumba vyao na kupendezesha vyumba vyao. Jambo hilo lilimchukiza sana baba yake Arnold hadi kupelekea kumpiga kila wakati akihisi kuwa mwanaye ana tabia za ushoga. Lakini hiyo haikukatisha ndoto ya Arnold. Alianza kujijenga kimazoezi alipokuwa na umri wa miaka 15. Na mwaka 1967 alishiriki mashindano ya Mr. Universe na kushinda akiwa na umri wa miaka 20 tu. Baada ya hapo Arnold aliendelea kushinda mataji mengine mfululizo mpaka mwaka 1970 akashinda taji la Mr. Olympia akiwa na umri wa miaka 23. Baada ya hapo aliendelea kushinda mashindano mengine 7 kwa miaka tofauti. Kutokana na sheria za nchini Australia, ilikuwa ni lazima kwa kijana kupitia jeshi kwa mwaka mmoja. Lakini Arnold alitoroka jeshini na kwenda Ujerumani kushiriki Mr. Europe. Kwa bahati nzuri alifanikiwa kushinda, lakini aliporudi alitumikia kifungo cha siku 3 mpaka siku 7 kulingana na vyanzo vya habari vilivyosema. Baadaye Arnold alihamia Marekani ambapo ndipo safari yake ya sanaa ilianza. Alionekana kwa mara ya kwanza kwenye TV show iliyoitwa The Dating Game mnamo mwaka 1973 na baadaye kuonekana kwenye filamu mbalimbali kama Terminator iliyotoka mwaka 1984, Commando mwaka 1985, The Runman 1987 na nyingine nyingi. Arnold alirudi tena na Terminator 3 Rise of Machines mwaka 2003. Filamu ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana na kuingiza kiasi cha pesa hela ya Kitanzania bilioni 500 na zaidi kwa wiki chache tu tangu ilipotoka filamu hiyo. Baada ya hapo ndipo akastaafu kucheza filamu na kuingia kwenye siasa na kuwa gavana wa jimbo la California. Lakini kwa sababu ya utajiri aliokuwa nao kutokana na filamu alizocheza na kumpa mafanikio makubwa sana, hakuwahi kupokea mshahara wa ugavana kabisa. Yeye kwake kuwa gavana ilikuwa tu njia ya kutumikia wananchi na kuwasaidia kutatua matatizo yao. Wengine walisema kuwa gavana ni hatua za kuja kugombea urais wa Marekani. Lakini hilo lilipingwa na watu wengi sababu Arnold sio raia mzawa wa Marekani. Japo kulikuwa na uwezekano wa kumtengenezea njia akapata nafasi ya kugombea urais endapo angetangaza nia. Ilipofika Januari 2011 ndipo muda wake uliisha wa kuwa gavana. Baada ya hapo akarudi tena kwenye kuigiza filamu ambazo zilitoka kama Expendable Number 2 2012, The Last Stand na Escape. Arnold alikuja kufunga ndoa na Maria Shriver mwaka 1986. Lakini kabla ya hapo mwaka 1969, miezi 6 kabla ya kufika Marekani, mwaka 1969, miezi 6 baada ya kufika Marekani, alikutana na Barbara Outland na kuanzisha mahusiano. Barbara alikuwa mwalimu wa somo la English. Waliishi pamoja mpaka mwaka 1974 ndipo walipoachana.
Ila Arnold alinukuliwa akisema, Barbara alikuwa mwanamke mzuri mwenye kila sifa nzuri, lakini tatizo alipenda waishi maisha ya kawaida tu pasipo mambo makubwa kama vile mafanikio na kadhalika. Lakini yeye Arnold hakupenda hivyo. Hakupenda kuwa mtu wa kuridhika na maisha ya kawaida. Yeye alitamani kuwa na mambo makubwa na alikuwa na malengo ambayo kwake ilikuwa lazima yatimie. Barbara naye alimwongelea Arnold kama mwanaume ambaye hakuwa na sifa mbaya na pia alikuwa mcheshi na mwenye upendo, ila tu bado hakuwa kwenye dunia ambayo yeye alitaka kuishi naye. Baada ya mahusiano hayo kuvunjika mwaka 1977, Arnold alikutana na Sue Morey, mtengeneza nywele katika saluni maeneo ya Venice Beach. Mahusiano yao hayakuchukua zaidi ya mwaka mmoja, sababu Arnold alikutana tena na Maria Shriver ambaye ndiye alikuja kumuoa. Maria Shriver alikuwa mtangazaji katika kituo cha television, pia ni mtoto wa ndugu yake na aliyekuwa rais wa Marekani John Kennedy. Arnold hata baada ya kukutana na Maria na kuanzisha mahusiano, lakini bado aliendelea mahusiano na Sue Morey pia. Ila mwaka 1978 ndipo Morey akagundua mahusiano ya Arnold na Maria na kuamua kuachana. Arnold akaendelea mahusiano yake na Maria mpaka mwaka 1986 walipofunga ndoa na kupata watoto wanne. Mtoto wao wa kwanza aliitwa Catherine Eunice Schwarzenegger. Alizaliwa mwaka 1989. Na mtoto wao wa pili aliitwa Christina Maria Schwarzenegger. Alizaliwa mwaka 1991. Mtoto wao wa tatu aliitwa Patrick Arnold Shriver Schwarzenegger. Naye alizaliwa mwaka 1993. Mtoto wa nne na wa mwisho aliitwa Christopher Shriver Schwarzenegger. Alizaliwa mwaka 1997. Watoto wake wote walizaliwa katika mji wa Los Angeles. Na hii ndio historia fupi ya Arnold Schwarzenegger, mcheza filamu, mwanasiasa na mfanyabiashara pia. Ulikuwa nami mwandaaji na msimuliaji wako Babrat Hussein. Usiache kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel yetu pendwa ya Mwamdude Online TV. Bye bye.
Mwamdude TV, hii ni yetu sote.